Leo ni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2018 na kutakia happy new month to everyone. Yani inamaanisha heri ya mwezi mpya kwa kila mmoja. MZK ndio tuko hapa tunakuletea yale yote yaliyovuma huko katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat, BBM na Facebook na Tango, social network zote ukizikusanya pale basi utakuwa umetisha. Zahra Shabani, napatikana Instagram Samrati Shabani. Kama ukiwa hauja subscribe YouTube channel yetu ya Mzee wa Mikito basi haujachelewa. Nenda ukasubscribe ili uweze kupata matukio yote ambayo yanayoendelea kurindima na mengine ambayo yatakayozidi kuendelea kurindima. So unajua social network hizi zina masakaranga tofauti tofauti, kwa hiyo kuwa wa kwanza kusubscribe YouTube channel yetu ya Mzee wa Mikito utakuwa umetisha. Ni follow Instagram kiandika Samrati Shabani, napatikana pale vyedi kabisa. Karibu. Mara baada ya ex wa msanii mkubwa sana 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 Tanzania na nje ya Tanzania ambaye aliyeweza kupeperusha bendera yetu ya Tanzania vizuri kabisa kuonekana kwa mara ya kwanza katika wimbo wa ex wake, Je, Utanipenda? Sasa hivi bwana amerudi tena na ameonekana upya kabisa katika wimbo ambao unapatikana katika album ya A Boy from Tandale, ambapo wimbo unaitwa Ayena, ambapo yeye alicheza kama video vixen na ex wake alicheza kama ndio video queen ambayo ndio mtu mwenye huo wimbo. Namzungumzia Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wameonekana kwa mara nyingine tena katika wimbo wa Ayena, ambapo wimbo una mahudhui ya harusi. Kwa hiyo inaonekana kama walikuwa wanafanya kitu cha harusi nini na nini, watu walijaa, watu walifanya yao, watu walijimwaga. Nimeona wasanii wengi, nimemwona Mboto, yani nimeona wasanii wengi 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 sana. Nimemwona Lulu Diva Divana, wasanii wengi sana wamehusika pale ndani ya hiyo video ya Ayena. Na inasemekana video bwana imefanyika kule nyumbani kwa mama. Nyumbani kwa mama, sijamaanisha Tandale, mama na nyumba yake ambayo amekabidhiwa na mtoto wake. Sasa kule nyumbani kwa mama kule ndio video yote imehusika hapo. Baadhi ya clip ambazo zilizokuwa zinaenea mwanzo na baadhi ya picha zilizokuwa zinaenea mwanzo zinasemekana kwamba ilikuwa inatengenezwa big deal, yani ilikuwa inatengenezwa issue kubwa sana ambayo ingekuja kuzima kiki zote katika social network. Unajua hii video inasemekana ilifanyika kipindi kile cha yule msanii kutoka Arusha, Ngare Naro mama yule pale alipokuwa anafunga ndoa, inasemekana ni ndoa, alipokuwa anafunga ndoa na star wa Bongo Movie, walipokuwa wanafunga ndoa yao. Sasa kipindi kile sasa ndio ikasemekana kwamba kuna video ambayo Diamond Platnumz pamoja na Zari walikuwa wanafanya, kwa hiyo ikawa imeingiliana na mambo ya nikupeleke Ngare Naro na star wa Bongo Movie kufanya yao. Inasemekana walioana nini na nini, yote akawa hapo. Sasa akaona kwamba Dogo Janja ametrend kupitia ile issue, wakaona na wao video yao itakuwa iko chini. Unaona kila mtu anataka kutake attention katika social network. Aka anasema kwamba inabidi waipush push mbele ili waje kuifanya. Hatimaye video imetoka, ipo mitandaoni, nikimaanisha ipo Instagram, watu wanaiangalia, watu wamerusha Instagram, ipo katika mitandao mengine, lakini video halali kabisa inapatikana katika mtandao wa YouTube. Ukiingia pale utaweza kuiona. Sasa baadhi ya zile picha ambazo alizokuwa amepiga Zari na kabla kwenda kwa hapo nikurudishe nyuma tu, zile picha, yale mavazi aliyokuwa anaonekana Zari katika huo wimbo wa Ayena, yale mavazi aliyavaa mwaka jana ukikumbuka, katika happy birthday yake, yani siku ya kuzaliwa ya Zari alionekana amevaa mavazi yale, ambapo ni vazi la kwanza ilikuwa kama la Kihindi hivi. Ni la Kihindi of course, ni la Kihindi jekundu, ilikuwa na rangi rangi zingine. Lakini vazi la pili alionekana amevaa vazi gauni la rangi kama ya blue bahari ikiwa ina maua mekundu mekundu. Basi bwana, zile picha Zari aliziposti kipindi hiko Instagram yake akiwa anajiwish birthday, lakini pia kuna baadhi ya mastaa akiwemo Shilole na mastaa wengine wengine wa Bongo Movie na mastaa wengine wa Bongo Flava walimposti na kumtakia heri ya siku ya mfanano Ya kuzaliwa ya Zari the Boss Lady. Kumbe basi video itakuwa imefanyika zamani sana tangu enzi hizo za mwaka 2017 kabla hawajakwaruzana na ex wake Diamond Platnumz. Kupitia mtandao wa Instagram kwa haraka haraka nimejaribu kutembelea nikamwona mama mzazi wa Diamond Platnumz hivi juzi kati aliitwa Tyson na mtoto wake, akawa amemposti Zari na kuandika maneno haya. Baada sasa ya mama kuandika mambo kama hayo, nikapitia kwa haraka haraka katika akaunti ya Instagram, nikaenda kwa dadake na Diamond Platnumz. Mimi namuitaga dada kipenzi huyu wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz. Naye aliposti picha sio chini ya moja. Aliposti picha nyingi nyingi hivi kuhusiana na wimbo wa Ayena. Aliposti picha ya kwanza inaonekana baada ya kutoka kufanya lile shughuli. Baada ya kufunga ndoa Zari pamoja na Diamond Platnumz wakawa wanaondoka. Picha ambayo inayoonekana Esma ameiposti, akawa amesindikiza na caption inasema, wifi yangu wa kimataifa nishakumisi leo. Kweli lile fumbo, thamani ya mtu akiwa hayupo ndio ninapokuona. Akaweka ki-emoji kama anasikitika fulani hivi. Akawa anasema sio mimi bali ni stress tu, kuna mtu anakonda huku, nuru hana tena. Akaweka ki-emoji kama anasikitika, akatag pale, aka hashtag kubwa sana, akaandika Ayena. Unaona? Huo ndio ujumbe wa kwanza ambayo alouandika Esma. Inasemekana kwamba Diamond anakonda, hayupo huru tena kuhusiana na kubreak na Zari the Boss Lady. Lakini picha ya pili amepost ambapo Zari anaonekana ananusa ua, Esma amekaa kwa pembeni, akaandika Ayena Ayena, wifi wa kimataifa kwa bio, akaweka ki-emoji kwamba bio iko juu, watu waende wakatazame ule wimbo. Na ukiangalia hili neno la wifi wa kimataifa, Esma amekuwa akilitumia sio chini ya mara moja. Kama unakumbuka, alishawahi kumuita Wema Sepetu wifi wa kimataifa, na yeye pia alikuwa anamuita kwenye ile masakaranga ambapo Wema alipoweza kuishika social network kwa kipindi fulani hivi akiwa na Diamond Platnumz, akawa anamuita wifi wa kimataifa. Sasa mimi sijui wifi wa kimataifa huwa anamaanisha nini, lakini zaidi na zaidi huwa anaita tu wifi wa kimataifa. Hatuelewi sasa inaashiria nini. Lakini picha ya tatu aliyoposti Esma Platnumz katika mtandao wa Instagram, Zari akiwa na Diamond Platnumz wakiwa kwenye ukumbi pale, akaandika good night Ayena. Lakini picha ya kwanza kabisa ambayo aliyoiposti Esma, Zari amelaza kichwa katika mapaja ya Esma Platnumz, akaandika raha ya chumvi kununua tena, si kwa nazi na si hirizi na za waganga. Akaandika kwa haraka kwa baraka. Esma akawa ameandika kwamba raha ya chumvi kununua tena, si kwa nazi si kwa hirizi za waganga, kwa baraka za baba na mama, dua waambie paparazi pingamizi wenye viranga. Akatag tena akaandika Ayena. Mambo ndo yakawa kama hivyo. Hizo tu ndo baadhi ya comments za familia ya Diamond walioposti picha takribani sio chini ya moja, ambapo akiwa wanaonekana kabisa kumsifia Zari the Boss Lady, kuonekana na kile kitu ambacho alichokifanya katika ile video na kuonyesha hisia zao kwamba Diamond anaenda viral, Diamond hayuko sawa, ana stress tangu break na Zari the Boss Lady. Baada ya hapo kuna masuperstar wengi sana wa Bongo Movie, wa Bongo Flava. Of course watu walikuwa attention kabisa kuona Zari kitu gani atakachokijibu katika comment aliyoitoa mama yake na Diamond Platnumz, ambapo tunaona ameandika maneno mazuri sana, amemsifia. Nikapitia tena kwa upande mwingine nikaona mama Diamond ameposti picha ya nne. Ameposti picha ya nne ambapo Diamond anaonekana yuko ukumbini na Zari. Akawa ameandika, oh, ndoa baraka, ukipata ushukuru, maana wanaolilia ni wengi sana, kwetu taraka kuitoa ni kufuru. Akaweka kitu kama pale kinamsupport nguvu, akaweka katag, akaweka ki-emoji kama kinamsupport ni nguvu, aka hashtag, akaandika Ayena. Zari msafi nini na nini. Lakini hata ukiangalia dada yake na Diamond Platnumz Esma amemsifia Zari. Watu tulikuwa tunasubiri tuko attention kuona Zari atajibu kitu gani kuhusiana na mambo kama yale walioandika familia ya ex wake na mzazi mwenza Diamond Platnumz. Nay wa Mitego bwana, katika akaunti yake ya Instagram ameandika, mzee mwenzangu Diamond Platnumz, hii ngoma Ayena hata ungeenda kuiachia tu barabarani ingefaa, hata ungeiachia tu barabarani ukifanya kama umeitupa hivi ingehiti tu. Akaweka kila kiemoji cha fire.
Licha ya kwamba ngoma kali, pia uko na mkeo originali Mama T ama original Mama T mwenye nyota ya hela na mafanikio. Akaendelea kwamba kumwandikia Diamond akasema, sasa wewe endelea kupuyanga na hao mapungi machafu wa nyota. Akaweka vi-emoji kama anakimbia fulani hivi. Akasema nitaongea na Mama T yaishe tu ya moyoni. Akaweka ki-emoji kama anacheka hivi. Akaendelea kusema kwamba haya, fanyeni mwende YouTube kucheki Ayena. Hiki kipengele cha mwisho anamuhusia tu mtu au mafans, mashabiki kwa zaidi waende YouTube wakacheki hiyo Ayena. Tulikuwa tunasubiri comment ya Zari the Boss Lady X wa Diamond Platnumz. Hatimaye hayawi hayawi sasa yamekuwa, amekuja kujibu kwa mara ya kwanza kwenye comment ya Nature Boy ambapo ameweka ki-emoji kama ana furaha fulani hivi kusikia atazungumza na Diamond Platnumz, atamwambia yaishe ili warudiane. Na pale alipomwambia Diamond anaendelea kupuyanga puyanga na watu ambao wanamchafulia nyota namna hadha namna kama hivyo bwana. Watu wanasema riziki filmanyate, lakini inategemea na riziki yenyewe unaipata wapi. Baada ya masakaranga kama hayo, Hamisa kuweza kushow anything, Hamisa kuweza kuonyesha kitu chochote kwamba kaumizwa, kwamba kaumia, kwamba kuna nini kinaendelea kwa muda huu ambao video ilipokuwa inaenda viral katika mitandao ya kijamii. Kwa kupitia mama yake na Hamisa Mobetto, anajiita Mama Mobeto. Mama Mobeto aliweza kushow emotion ambazo anazozipata mwanake. Unajua inaonekana kwamba anaumia Hamisa, ila ndo kafanya kazi ya kukausha nini na nini, lakini mama yake na Hamisa Mobetto ameamua kuja kuongea kitu ambacho anachokihisi na kitu ambacho kinachomuumiza katika moyo wake. Mama kaamua kuvaa viatu vya mtoto wake. Katika Instagram akawa anasema kwamba my baby after, akaweka kiemoji cha msikiti. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ile picha aliyemposti Hamisa inaonekana kwamba Hamisa alienda msikitini, na kama unavyojua leo siku ya Ijumaa Waislamu huwa wanakutana msikitini kwa ajili ya kupata swala ile ya ujumla ama ya pamoja. Kwa hiyo akawa amesema mtoto wake baada ya kutoka msikitini akasema, endelea kuwa strong mwanangu, hakuna binadamu yoyote anayeweza kukushusha hadhi yako wala kukudhalilisha. Akaendelea kusema kwamba sana sana watajidhalilisha wao wenyewe, hawajakuumba wala hawajakuzaa wao, hakuna wanachokiweza kubadilisha katika maisha yako, yote ni mipango ya Allah, ha? Ni mipango ya Mungu. Hiki kitu kidogo ambacho alichokionyesha mama yake na Mobeto, basi ukikifuatilia vizuri utakuwa ni ujumbe mkubwa sana, ujumbe mzito sana kwa Hamisa. Na unajua Hamisa hawezagi kuongea ongea vitu vikitoka kama hivi huwa anakaa kimya. Baada ya yule mama kutoa huo ujumbe kwa mtoto wake mrimbwende wa mwaka 2006, lakini pia aliwahi kuwa ex wake Diamond Platnumz. Kwa mara ya kwanza aliwahi kuhojiwa kuhusiana na uhusiano wake yeye na Hamisa, maana ilikuwa inaonekana kwamba wamegombana, wamegombana, hawapendani. Baada ya kuhojiwa kwa mara ya kwanza akakiri kwamba anatoa baraka zote. Madam Wema akawa ameandika katika ukurasa wa Instagram, new track alert, kama ingekuwa pambe hivi ingekuwa kweli, akaweka kiemoji kama anafikiria kitu fulani hivi. Akaendelea kusema kwamba just thinking out aloud, yani kwamba kile kitu ambacho anachokifikiria huwa anakifikiria kwa sauti. Akatag pale kaandika Diamond Platnumz Chiburie, fanya kweli bwana, inshallah mwaka huu hata mwakani tuje kucheza baikoko sie. Akaandika sisi Rayvanny kazi nzuri, akapiga pale na vile vimikono vile vya kusisitiza kwamba nzuri. Umeona? Baada ya ule ujumbe sasa ukazua utata. Huyu huyu mara kwanza akamsifia Hamisa, a bang bang na ex wake Diamond Platnumz. Huyu huyu leo amekuja kumsifia muasi wake mkubwa sana Zari the Boss Lady, na kama unavyojua Zari pamoja na Wema Sepetu waligombana na mpaka leo inaonekana hawapo.
Saa chache baadaye Diamond Platnumz aliposti akiwa anatangaza biashara ya dada yake, lakini mle mle akawa ameweka neno ambalo dada yake alilisema wakati anahojiwa na chombo kimoja cha habari, na akasema kwamba Diamond ana msongo wa mawazo kwa sababu hana mwanamke ambaye anamjali na kumtunza. Sasa akawa amenukuu neno moja ambalo dada yake Esma alilisema, msongo wa mawazo. Unajua bado nakutafakari sana, Diamond sasa huyo anaandika hivi: dadangu, ile interview yako ya jana Swaumu ilikuwa kali au ukaamua umalize hasira zako kwangu ama la? Maana kusema pengine ulilewa kwa mwezi huu mtukufu, hapana. Yaani jana kama sio wewe vile ulikujaga na Hamisa kwenye birthday na 40 ya Nila. Uvumilivu kamshinda Hamisa, akaamua kuandika sasa chini ya posti ile ya Diamond Platnumz. Ukiangalia sasa Hamisa Mobetto mwenyewe ambaye alikuwa amekaa kimya muda mrefu akaamua kuandika ujumbe akisema, ndo uoe huyo mwanamke ambaye anatakiwa na ndugu zako na meneja zako, bila kusahau mashabiki. Sio kutwa mie mtoto wa watu na andamwa na kukaliwa kooni mie, sijakuita wala kukufunga kamba. Kila siku maneno mimi, kwani alishindwa kukufuata kukushauri mpaka akimbilie kwenye ma TV mitandao? Unapokaa hapajui, namba ya simu yako pia hana. Kwani mie hayo ma TV hayaombi kuniomba kunihoji, mbona nakaa kimya? Tena saa nyingine nakaa kimya kwa stiri kwa mengi. Na pia Dilani akikuwa asione hii migogoro, lakini ndugu zako hawabebeki. It's too much. Talk to your familia, maana wewe ni mwanaume na uwezo wa kuyamaliza. Na pia waambie unahitaji mke, sio ausgeri wa nyumba. Mwanamke kazi yake kupika, ule na kadhalika. Au nilikuwa sikupikii tena, sio wewe tu na ndugu zako mkala na kusaza. Leo nimekuwa Hamisa ajui kupika, kusafisha nyumba. Kwa hiyo chumba chako tukimaliza lalana huwa anasafisha nani? Au alitaka niende kuwafulia vyupi vyao, nikimaliza niwapigie deki mpaka chumbani kwao? Wakishindwa kuniheshimu basi waambie waheshimu damu yako, the end. Lakini ikumbukwe kwamba Babu Tale yeye ameandika kwa kujinasibu kama ni mtu ambaye ana uwezo wa kuwarudisha Mr. na Mrs. Dangote, na akasema ili kwangu ni kama kumsukuma mlevi, yaani kazi ndogo sana, ila na waacha tu kwanza, kila mtu sumu na hasira za mioyo yao ziwaishe, ili wakirudiana akili kae sawa. Naona muda mwafaka wa kulitumia jina langu ipasavyo, kama ambavyo Mama T uniita Godfather. Siendi na magoti wala kutambaa, nitapanda ndege kwenda Afrika Kusini kuongea na mtu mzima mwenzangu, naamini yataisha kwa 100%. Baadaye Babu Tale akawa ameposti picha akiwa uwanja wa ndege, na baadaye Babu Tale ameposti video akiwa na Mama T wanapata futari. Sasa picha linasubiriwa, itakuwaje? Kweli Babu Tale atafanikisha jambo hili? Na je, Yena ndo imeleta mambo yote haya, ngoma mpya Diamond Platnumz.
Wewe ambaye ule subscribe katika YouTube channel yetu ya Mzee wa Mikito, lakini pia kama wewe ukiwa bado haujasubscribe, basi uwanja ni wako, uhuru ni wako, unaruhusiwa kufanya chochote kile. Tembelea katika akaunti yetu ya YouTube Mzee wa Mikito uweze kusubscribe ili usiwe unapitwa na chochote kile ambacho unachokisikia katika mitandao ya kijamii na vingine ambavyo vinavyozidi kutrendi na vingine ambavyo vilivyo trendi. Zahra Shabani ndo sauti yake. Ukinifollow Instagram andika Samrati Shabani, utakuwa umetisha kinoma noma.